Mbona sioni? Inua mkono wewe. Mmoja kaka, wa pili uko wapi? Wa pili ule, watatu, wanne, wanne huyo, watano yote nimsalimie, ndio karibu na mimi. Hebu nisalimie kaka, karibu kabisa. Nilisikia hapa hivi pia watu wanaandikwa kazi ya jeshi na vijana wako hapa. Wewe karibia tu. Habari yako bwana?
Salama sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Yesu anasema mpende jirani yako kama ujipendavyo.
Umpendavyo.
Msalimie ule Saidi, umsalimie na umpende kabisa. Mwingine wapi? Mkristo mwingine tuwapatie vitu, unajua si vizuri. Wakae karibu, njoo kabisa, karibia karibia, si wewe. Namuona kabisa, ingia ingia. Tunataka Wakristo, unajua hii muhadhara tunawekea wao, tuwafikishie. Wama alaina illa albalaghul mubin, tunawafikishia tu. Habari yako kaka?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Sampiano.
Samfiano. Una jina ya Kiitaliano wewe. Hebu mpatieni kiti hapo basi apumzike kaka. Nipelekeni kiti moja Waislamu pale.
Kiti, kiti, kiti.
Mpatieni kiti kabisa. Aisha fika keti. Mpatie sasa nimtemshie shahada huyu tena Ramadhani hapo ndani ya Isiolo. Nasikia raha sana. Wewe tu hapo. Sasa unafuata maneno haya nyuma yangu, sawa eh?
Mimi niko tayari.
Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismi Llahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
bila kulazimishwa na mtu yoyote ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja, Allah.
Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mungu niongoze.
Ee Mungu niongoze.
Takbir! Waislamu kwani hamjafurahi bwana? Isiolo anaongezeka Muislamu. Takbir! Hivyo sasa. Hapo hivyo ulivyokaa umekuwa Muislamu na madhambi yale uliyofanya kabla yote umesamehewa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, in yantahau yughfar lahum ma qad salaf. Wakiwacha tu wakaamini, Mungu anawasamea yale waliokuwa wanafanya kwa sababu ulikuwa haujui kaka.
Lakini sasa ile sijui ni Kiarabu ama kidogo.
Hiyo hata usikuwe hiyo hata usikuwe na stress, usikuwe na wasiwasi.
Juu
Mimi mwenyewe sikuwa najua, lakini ukisoma tu ni rahisi. Utajua, utaongea hata kuliko mimi ninavyoongea, bora ukuwe na hamu ya kujua, au sio?
wewe ni mwalimu.
Huyu hapa hivi hakuzaliwa katika Uislamu. Huyu hapa unamwona huyu hakuzaliwa katika Uislamu. Amesilimu, akajifunza, akajua. Saizi pia anafundisha watu. Mimi huwa namuonea wivu sana kwa sababu anaenda mpaka kichakani. Zile ibada anazofanya mimi siwezi kuzifanya.
Kwa nini unamwonea wivu na ni mwalimu?
Yaani huyu bana anafanya kazi nyingi kuliko mimi niliyozaliwa.
Hiyo si kazi yote ni ya Maulana.
Kabisa. Sasa ile wivu ndio inanipatia mimi pia morali, au sio?
La.
Kilichobakia sasa ni jina.
Mimi waitwa Chris.
Chris. Hiyo jina yako ya kubatizwa ni ipi?
Ni hilo hilo tu.
Hiyo Chris, eh? Sasa kuna jina ya kujuana na si lazima ubadilishe kitambulisho, inaweza baki hivyo hivyo, labda yeye mwenyewe hajabadilisha wewe, lakini jina ya Kiislamu ya kujuana ndio ukisikia Muhammad unajua ni Muislamu, ukisikia Abdullah unajua ni Muislamu, ukisikia Abdul Qadir unajua ni Muislamu, ukisikia Abdul Halim unajua ni Muislamu. Sasa nikutajie majina alafu niambie ipi umeipenda, sawa eh?
Abdi.
Abdi.
Yeah.
Takbir. Wewe kiboko wewe, hata unipatie muda. Njoo huku hivi basi. Chukua mic msomaji wangu bwana. Mpatie mic. Njoo huko Yusufu, alafu Yusufu mwenyewe nikupandishe moja kwa moja. Mpatieni kiti hapo Muislamu, mpatie kaya kaa hapo pande. Hapo kabisa Yusufu hapo tumekuongezea sasa. Na katika Waislamu waliongezeka. Yupi amekuja kwanza hapo? Alhaqu liman sabaq. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Joseph. Joseph ndio Yusufu. Joseph wewe, mimi Muislamu na wewe?
Mimi ni mwana katika ufalme wa mbinguni.
Haya, haya. Hii ni mpya leo. Joseph, unashiriki kanisa gani?
Hii ya leo hii.
Kanisa as in jengo.
Jengo. Tunakusudia jengo tu. Na wewe unakaa uko na Roho Mtakatifu eh? Sharifu ya leo hii. Shikani zaidi.
Katika jengo siliabudu mimi, lakini mimi najua kitu moja, kanisa ni ile uhusiano kati ya wewe, unajua wewe ni nani katika ufalme wa mbinguni, unajijua.
Wewe uabudu. Oho. Hii hapo hii, wala sijaiona hii. Mpatie mwingine pia. Leo watu wa ISIOLO mtatuonyesha balaa. Unaitwa nani kaka umesema?
Okay, naitwa Samfiano Newton.
Oh, Samfiano Newton.
Yes.
Hiyo jina yenyewe ni mpaka nitawadhe. Samfiano, mimi Muislamu na wewe?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo, unashiriki kanisa gani?
Okay. Nazarene.
Nazarene. Wewe mambo yako yani yote uko huko tu juu juu. Samfiano, karibu sana. Wewe na kaka yetu karibuni kwenye mkutano.
Yes.
Mkutano ni wa amani, ni mkutano wa kidini. Haubagui mtu wa dini zote, hata yule mtu ana dini anakaribishwa. Lengo la mkutano ni watu kujua Uislamu ni nini na vipi watu wanahubiriwa Uislamu na Uislamu wa uhakika ni upi, na ile misinterpretation ya wasiokuwa Waislamu kuhusu Uislamu ndio tunaeleza hapa. Kwa hivyo feel free, feel at home, feel at muhadhara. Sawa eh?
Thank you.
Acha nimsalimie Yusufu. Yusufu njoo bana, umsalimie kaka. Unajua watu wa ISIOLO sisi ni watu wa kupenda amani kabisa. Wageni pia karibuni. Salamu alaikum.
Takbiri Waislamu. Kwani Waislamu hakuna hapa kiwanjani? Takbiri, tumtukuze Allah, ndio hiyo takbiri. Hebu shika hapa. Jana niliahidi Waislamu hapa kwamba kuna kitu.